Naam, mtazamaji wa DTV, ni kutokea hapa nyumbani kwa mchungaji Bezaleli Nzobano ambaye ameaga dunia tarehe 3 Februari mwaka 2022. Ikumbuke kwamba huyu alikuwa ni mchungaji tayari wa mtaa mpya wa SWEYA na si muda toka amekabidhiwa mtaa huu kwanza kuchunga. Na kwa ufupi tu nikujuze mtazamaji kwamba Pastor Bezaleli Nzobano kwa mara mwisho alikuwa kunako mtaa wa Magu, ambapo pia amechunga kunako mtaa huo akitokea kunako mtaa wa Meatu. Na hatua zinazoendelea sasa hivi ni za kuaga mwili wa mpendwa wetu, na mara baada ya kazi hii ambayo inafanyika wakati huu, watasafiri kutoka hapa Malimbe mkoani Mwanza kuelekea Sengerema ambapo mwili wa ndugu yetu utaenda kupumzishwa huko. Ni majonzi si tu kwa familia ya mchungaji, ni maumivu makubwa sana kwa washiriki wa mtaa wa SWEYA, South Nyanza Conference pamoja na kanisa zima la Waadventista wa Sabato. Tuendelee kufuatilia hiki kilichopo hapa wakiendelea kuaga. Langu jina ni Amos Donald, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya DTV. Karibu sana.
Huo umefika pale saa 1 fika. Na waomba wachungaji usafiri ni kule ofisini saa 1 asubuhi, isipokuwa kwa wale ambao sehemu ya familia ambao watasafiri na mwili jioni hii wawe upande huu wa kushoto kwangu huku, kushoto kwangu huku kwenye mwembe pale. Wale watakaosafiri hii jioni wawe pale. Yesu. Tembea kijeshi, tembea kijeshi, tembea kijeshi. Tembea kijeshi, tembea kijeshi, tembea kijeshi. Tuko wengi, tembea kijeshi. Mwokozi Yesu. Oh Yesu. Tembea, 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 tembea. Bwana Yesu. Karibu, karibu. Fata mstari kule, fata mstari kule. Mungu wangu. Mimi nasafiri duniani. Dunia. Kwa furaha iwe nawe. Kwa furaha pamoja na wewe, pamoja karibu karibu Mungu. Beti la nne, rudia hapo.
Mtazamaji wa DTV, ni kutoka hapa nyumbani kwa mchungaji Bezaleli Nzobano, ambapo wakati huu taratibu za mwisho mwisho kabisa zimekamilika hapa kuuaga mwili wa marehemu kutoka hapa, na mara baada ya hapa ni kusafiri kutoka hapa Mwanza. Kiukweli imekuwa ni siku ambayo ni ya majonzi, si tu kwa familia ama washiriki wa mtaa mpya wa SWEYA, lakini imekuwa ni maumivu pia kwa washiriki wote, kwa kanisa zima la Waadventista wa Sabato. Na natamani kuzungumza na ndugu wa mchungaji marehemu kwa sasa aweze kusema machache. Mara baada ya kutoka hapa tunaelekea wapi ambapo maziko yanaenda kufanyika?
Hapa tunaelekea Sengerema sasa kwa ajili ya maziko, na maziko yatakuwa kesho kuanzia muda wa saa 4. Ndio.
Labda kuna kitu gani kingine ambacho mara baada ya kutoka hapa kitafanyika?
Hamna jambo lolote litakalofanyika.
Pole sana.
Asante, nashukuru.
Mtazamaji wa DTV, mara baada ya hapa tutaelekea Sengerema ambako maziko ya mpendo wetu mchungaji wetu ambaye ametumika vilivyo katika kanisa la Bwana atenda kupumzika kwenye nyumba yake ya milele. Nitatamani pia kuzungumza na moja ya waombolezaji ambao wameungana nasi kunako maombolezo ya msiba huu, japo kwa uchache, namna gani msiba huu umewagusa, namna gani umeleta majonzi na maumivu katika mioyo yetu. Mchungaji ndo kwanza amefika mtaa wa SWEYA, ametumika vilivyo kunako shamba la Bwana. Ni namna gani mwaguseni kama waombolezaji?
Kwa jina naitwa Elizabeth William Masha. Cha kusema zaidi ni maumivu makali sana yaliyo ndani ya mioyo yetu na majeraha ambayo hayawezi kupimika na wala hayawezi kupona. Tunahitaji faraja ya Mwenyezi Mungu iweze kututangulia kwa sababu ni zoezi zito na ni gumu katika maisha yetu, tumeshindwa kulizoea. Amekuwa ni mtu muhimu sana katika maisha yetu na katika familia zetu, tulimtegemea kwa kila jambo. Alikuwa ni mwepesi, sifa alizonazo haziwezi kuelezeka kabisa. Tunaomba Mungu atupe faraja kubwa kwa sababu ni majeraha makubwa na vidonda ambavyo ni vikubwa sana.
Poleni sana.
Asante.
Mtazamaji wa DTV, ni moja ya mwombolezaji ambaye pia tumekuwa naye hapa kunako shughuli hii ya kuweza kuaga mwili wa marehemu mchungaji Bezaleli Nzobano kutoka kunako mtaa wa SWEYA. Naamini tutaungana pamoja mpaka kule Sengerema tutakapoenda kumpumzisha mpendwa wetu. Mungu Mwenyezi azidi kututia nguvu wakati huu, wakati ambao ni wakati mgumu sana kwetu sisi.